Sio sana sana anasema hivyo, lakini twashukuru Mungu sasa tumerudi. Nilikuwa nawaza nikiangalia Bwana Gekera pale, kwa sababu jana tulikuwa na kwaya ya upendo kule nyumbani, na kuna mahali Bwana Karanja retired elder alisema kwa sababu ya miaka yake kuwa mingi, kipara ndiye imekuwa vile ilivyo. Sasa nilikuwa nauliza Gekera, sijui kama ni miaka pia ama so labda hiyo tutaongea baadaye tujue, kwa sababu kwa Karanja ni miaka, sasa kwa Gekera hatujui. Mi naitwa Reverend PK kwa wale ambao ni wageni, na mi ni moja ya wachungaji wa hapa Bahati, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Kwa kweli ni siku nyingi tangu niliposimama hapa, kwa sababu nimekuwa nje kwa kuumia, lakini sasa nimerudi. Mungu amenipatia nguvu tena za kuweza kusimama na kuendelea kufanya ile kazi ambaye ameniitia. Katika utaratibu wetu wa kanisa letu la Bahati na pia presbytery yetu, siku ya leo tuko katika mada yetu ya siku ya leo inasema mwanamke mwenye dhambi kuwa mwinjilisti. Mwanamke mwenye dhambi kuwa mwinjilisti. Na tunaongea juu ya huyu madam alikuwa anaitwa Mary Magdalene ama Maria Magdalene kama ungependa. Na yeye maisha yake vile tunavyoambiwa. Actually ukisoma ile mstari tumesomewa John 20 verse 18, yeye alitumwa akapase the disciples akina Peter na wengine kuambia ya kwamba Yesu Kristo amefufuka, kwa sababu wao walienda kwa kaburi asubuhi na mapema wakitarajia kukuta mwili wa Bwana Yesu Kristo waumwagilie mafuta ama anointing, lakini wakakuta yeye hayuko. Na actually wakamuona kwa sababu yeye alijitokesha kwao na akawaambia, sasa muende mkaambie wanafunzi wangu ya kwamba mimi niko hai. So aliambiwa aende akapeleke habari, na uinjilisti kazi yake ni kupeleka habari njema. Kibinadamu Mary hakufaa kwenda kupeleka ujumbe kwa sababu yeye maisha yake iliyopita hayakuwa maisha mazuri sana. Na kuna mambo mawili yanaonyesha hivyo, ya kwamba tunaambiwa yeye ndiye alikuwa na pepo saba na akatolewa pepo saba na Yesu Kristo. Na tunajua pepo moja anakuwa mbaya, so you can imagine sasa wakiwa saba wameshikana vile ilivyokuwa. Ni kusema maybe tukisema kwa Kiingereza, Mary Magdalene was a bad news. Kwa sababu ukiwa na pepo sio wewe, ni pepo zinakutawala, ni pepo zinakuambia utanena nini, ni pepo zinakuambia wewe utakaa namna gani. Na pepo kwa sababu ndivyo tunaziita pepo mbaya, hazionyeshi Mungu ama hazikuambii ufanye mambo inayofaa, inakuongoza kwa mambo ambaye ni machafu. Kwa hivyo yeye hangekuwa kibinadamu ni yule anaambiwa anafaa. Jambo lingine tunaambiwa, theologian wanasema Mary Magdalene alikuwa ni kahaba, na ndiye tumesomewa kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, wakati alienda mahala Yesu Kristo alikuwa amealikwa na yeye akaingia, na kwa sababu alijulikana ni kahaba, kwa sababu wanajulikana, akaanza sasa kulia na anapanguza na kisi miguu ya Yesu Kristo akipanguza na nywele zake. Wengine hata mwenye ambaye alikuwa amemkaribisha anasema kama huyu kweli angekuwa ni nabii angejua huyu mwanamke ni wa aina gani na hangeruhusu amuguze miguu yake.
Najua wengine wakati tunasoma tunashindwa, kwani huyu Simon alikuwa namna gani? But I'm very sure if the same things were to happen today, mtakuwa mkiuliza hiyo maswali. Kahaba akiingia hapa aanze kunipanguza kukisi miguu yangu, yes, mtauliza mambo mengi sana. You actually behave like Simon, hata nyinyi. Na ninajua yule mke wangu akiwa hapo hiyo jioni tutakuwa na mazungumzo makali. Nikiulizwa huyo ni nani? Kwa nini ukamruhusu afanye hivyo? Ni mpambo gani uko nao? Nyinyi wa mama mnajua vile huwa mnauliza hiyo maswali mnayauliza. So hawa waliuliza tu kama binadamu wasuli, kwa sababu yeye hangefaa, lakini Mary Magdalene akakutana na Bwana Yesu Kristo. One, akatolewa pepo saba. Two, akajuana na Bwana Yesu Kristo, na kujuana na Bwana Yesu Kristo ni kusema akawa na mabadiliko. Akawa sasa sio kile kiumbe watu walikuwa naona, sasa ni kiumbe kipya, sasa kinaweza enda na kuhubiri neno lake Mungu. Katika nchi hii na hata nchi za nje, labda kuna watu unawajua na wako, mimi najua wengine ambao walikuwa ni watu wabaya sana, walikuwa ni wenye dhambi wa hali ya juu, lakini wakakutana na Yesu Kristo, wakaokoka, wakabadilishwa, na siku ya leo wengine ni wachungaji wanahubiri neno lake Mungu, kwa sababu that is what the Lord is able to do. Mary Magdalene inaonyesha hivyo kwa sababu wakati aliokoka yeye aliandamana na Yesu Kristo na akawa sasa ameingia kazi ya ministry mahala Yesu Kristo alikuwa ndiye Mary alikuwa. Na tunaambiwa Mary ni mfano mwema wa sisi binadamu ambaye tunaishi sasa, ya vile Mungu anaweza badilisha mtu na akamfanya kiumbe kipya na kumpatia hata kazi ingine ya kuhubiri neno. Kuna mambo nataka tuyasome kutoka kwa huyu mama ambaye anaitwa Mary Magdalene. Na kitu ya kwanza Mary alionyesha wakati alibadilishwa, wakati alikutana na Yesu Kristo, alikuwa na moyo wa shukurani. Alikuwa na moyo wa shukurani. Na moyo wa shukurani aliuonyesha na kuingia katika kazi ya huduma. Yes, huyu ndiye ameniponya, sasa nitaandamana naye katika hali ya kuhubiri Injili, katika hali ya kukaa vile Mungu anavyotaka. Na ni njia moja, hivyo ndivyo tunaonyesha wakati tumebadilishwa na tunaanza sasa kufuatana na Yesu Kristo, inaonyesha ni shukurani tunamrudishia Bwana Yesu Kristo. Mariamu alibadilika maisha yake, took another turn, change. Ilibadilika kabisa na akawa sasa vile anakaa ikilinganishwa na vile alivyokuwa anakaa mbele, ilikuwa ni watu wawili tofauti kabisa. Na hiyo ikaonyesha yes, alikuwa na shukurani. Wakati tunaonyesha shukurani zetu kwa Mungu kwa sababu ya mambo ambaye ametutendea. Wengine tumeokolewa na Bwana, wengine tumeponywa. Kama sasa mimi nasema nimeponywa, nilikuwa mgonjwa, sasa niko hapa, singeweza kusimama. Na mambo mengi Bwana ambaye ametufanyia. Familia imekaa vile ulikuwa ukiomba, vile ulitaka iwe. Labda kuna watoto walikuwa wamepotoka na sasa wamerudi njia. Hiyo ni mambo ambayo Bwana Yesu Kristo anatufanyia. Maybe haukuwa na job, sasa uko na job, biashara imenauli vyema. Njia ya kuambia Mungu tunatambua ni wewe na tuko na shukurani zetu ni kujitolea katika kazi yake. Haleluya. Yes, kujitolea katika kazi ya huduma, kujipeana kama vile Mariamu alijipeana kikamilifu. Tunajipeana kwa Mungu na tunajipeana katika kazi yake. Ni kuishi jinsi Mungu apendavyo sisi tukae. Hivyo tunasema ni Bwana na kutii amri zake vile anatuamrisha, tunazifuata amri zake. Binadamu wanajua sana. Sasa kama wale watu walipewa kazi na rais wakati alichaguliwa, Hao watu ukiwaona wanakaa vile anataka, wanafanya vile hata kama hawataki, unaona tu wanasema tu, nao hawajali kama nyinyi mtakashirika. No financial bill wakati ilikuwa inasomwa, sio watu wengi sana wale, lakini hao watu wanasema hiyo ndiye hiyo, kwa sababu walipewa kazi na rais, lazima waonyeshe shukurani. Na tunajua saa zingine kwa binadamu, lakini kwa Mungu tunashindwa. Na pia ni vizuri mtu kama amekufanyia mzuri, mtu kama amekuwa wa msaada katika maisha yako, ni vizuri kuwa na huyo moyo wa shukurani. Haleluya. Yes, tunamrudishia shukurani. Tumezoea kusema ni kazi yake, na nimesema hapa mara nyingi sana, kama ni huo madama anaosha hizo shirt, kama ule wangu anaosha, na mimi napenda za white sana, anaziosha kila wakati. Ni rahisi kusema ni kazi yake. That is one of the reason I married her. Lakini ujue kuna wengine wanasema we osha mwenyewe. Nafikiri kuna rafiki yangu alikuwa anaambia anakuja jioni anakuta mke hajapika. Akimuuliza kwa nini hujapika, anauliza kwani nilienda na sufuria kwa kitanda? Hivyo ndivyo alikuwa anauliza. Sasa kama wako sio kama hakuulizi maneno kama hayo, ni vizuri kumwambia ni asanti. Kama huyu mzee analipia watoto school fees, kama vile nalipia wangu, huyu ajui hata ni lini nalipwa, mimi huwa naenda nalipa. Anaweza sema ni kazi yangu, si wewe ndio uliwazaa. Ukiwazaa huku umejipanga. Unajua wengine ndivyo wanaulizwa. Ni vizuri ujue kuna wale ambayo wanakataa kulipa. Huyo mtu unamwambia ni asanti, ni vizuri. Na siku hizi tunasema usigoje akufe ndiye useme mambo mazuri alikuwa na sema wakati mtu ako hai. Kwa sababu ukisema wakati ameenda ni watu wengine unaambia, sio yeye, kwa sababu yeye hasikii. Yeye hasikii. Na kuna wale hawaoni kitu kizuri, wanaona tu mambo mabaya. Unajua there are those people who just specialize na hata akija katika ibada hii hata angalia mazuri yanatendeka, anataribu tu ka mistake moja. Na akienda hapo nje ndiye ataambia sasa ibada mumeiona namna gani? Ulisikia yeye aliimba namna gani? Na labda ameimba mzuri tu, ni kidogo tu amesema napeana injili mzuri, ni neno moja tu nashindwa na kupronounce, na hiyo ndiyo utashika. Shika yale mazuri. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hiyo ndiyo itakusaidia. Hiyo ingine wachana naye, kwa sababu hata wewe ukiambiwa usimame, labda you will be worse than. Kuna mmoja alikuwa anasema kwani kuhubiri ni nini? Siku moja akapewa nafasi akasimama, watu waliona tu mkojo ukiteremuka. Yes. Na akaanza kusema nilifikiria ni kazi rahisi, sasa najua sio kazi rahisi. Number 2, tunaambiwa vile ulivyokuwa jana ama miaka iliyopita, usiikubali iongoze vile maisha yako yatakuwa. Na inasema hapa kama tutatoa ushuhuda, kila mmoja wetu tuko na mambo ambayo imepita, na mengine hata hutaki kuyakumbuka, mengine hata hutaki ikitajwa kwa sababu ni machafu, sio mazuri. Lakini usikubali hayo mambo kwa sababu sasa umejuana na Mungu na umebadilishwa. Usikubali. In fact unasema shetani akikukumbusha mambo yako ambaye yamepita, mkumbushe mambo yake yale yako mbele yake, kwa sababu yeye atakuwa katika ile ziwa la moto. Mungu akitusamehe ametusamehe. Na kwa hivyo mtu hata akikwambia, mwambie hiyo ilikuwa ni jana, sasa ni leo, sasa ni mambo tofauti.
Yule ulijua jana siye huyu unamjua sasa, kwa sababu huyu amebadilishwa. Na ufanye kazi ya Mungu. Mary Magdalene alikuwa na pepo. Mary Magdalene alikuwa ni kahaba, lakini hapa tunamuona akiwa mwinjilisti, na yeye hakukubali ukahaba uliopita, hakukubali pepo zilizopita zimuweke chini. Yeye alisimama na akasimama imara. Lakini unajua kama binadamu, mtu akija hapa na tunamjua sana, hata tutakaa bila kumpatia kazi, kwa sababu tunasema huyu anaweza badilika, anaweza rudi mahali alitoka, kwa sababu ni kama hatukubali kabisa kama Mungu anaweza badilisha mtu na mtu aende. Mtu akisema amekuwa forgiven, ameokoka, usimpatie siku. Kubali hivyo, kwa sababu Mungu ako na hizo nguvu. Na tunataka kuangalia watu, unamwangalia, unamwangalia, unamwangalia. In fact wanasema mama ambaye hakuishi maisha mazuri sana akija aokoke na asimame na mwanaume hapa, utaona mke wake amekuja hapo karibu. Anataka asimame hapo kwa sababu kuna kitu inamwambia huyu bado hajakomaa. Na wengine tunaruhusu hiyo sauti ya shetani. Nilisema Kiingereza, kuna madamu niliongea naye juu ya wokovu, ni kitambo kidogo, na aliniambia mimi yale nimetenda si najua Mungu hawezi akanisamehe, na kwa hivyo hata hakuna haja ya kujaribu wokovu, hawezi. Huyo ni Mungu mdogo sana ambaye hawezi kusamehe. Ule Mungu tunayemwabudu yeye anasamehe mambo yote. Actually hapa tukisimama watu watoe ushuhuda, mtaenda kama mmejifunika uso kwa yale watu wanajijua. Si wewe unajijua? Ndio mundu ucio muria, si wewe unajijua vyema? Si wewe unakumbuka? Na twingine unajua ni tusiri yako, hakuna mtu mwingine ana. But sometimes the devil comes and keep on reminding you. Mwambie ya hayo yamepita. Sasa mimi ni kiumbe kipya kama huyu Mary Magdalene. Na tunasema, Kiingereza inasema don't let deflated hopes keeps you down. Deflated sijui ni neno gani kwa Kiswahili. Na siku hizi naogopa kuuliza Karanja na Koya Masa kwa sababu kama hiyo najua hawajui. Kwa hivyo there is no need of asking. Lakini hiyo neno inasema ni kama ni mguu wa gari umetolewa pumzi yake. Hiyo mguu inakuwa ni useless, ndio kunakuwa na spare inabadilishwa kwa sababu haiwezi fanya kazi mzuri kama haina pumzi. Ama mtungi wa gasi kama umeisha gasi. Kama jana nilikuwa naambiwa, ni jana usiku alikuwa anaambia, unajua hii mtungi haina gasi imeisha. Kwa sababu kama haina gas it is useless. Na nikamwambia hiyo tutajaa. So asubuhi nikasema tutaiweka kwa gari twende tukinunua. Tena naye ananiambia si kesho Monday unaweza enda nunua. Nikamwambia tutaenda naye sasa. Hivyo kwa sababu haina maana hata ikiwa hapo utarara njaa na mtungi iko. Mary Magdalene alikuwa na hopes kama zilikuwa ni kama zimetolewa pumzi. Kwa sababu yeye amekaa na Yesu, wametembea vizuri, kazi ikawa ni mzuri sana, lakini ana witness Yesu akiwekwa msalabani. Ame witness Yesu akisema maneno yake ya mwisho, akigive up, pumzi ya mwisho, na ikawa sasa hope zote ni kama zimeisha, ni kama ako empty. Na tunaambiwa hizo usiziachilie zikuweke chini, kwa sababu si huyu Yesu ambaye alisema maneno yake ya mwisho na akaenda, si ndio yule Yesu Mary anakuja kaburini na Yesu anajitokesha kwake. Haleluya! Yale mambo yanaonekana kama yameisha, yale mambo yanaonekana kama hayana maana katika maisha yako, wewe enda tu, kwa sababu Mungu ako na nguvu ya kuwaleta.
Narudia haya, my daughter aliambiwa na nurse akaulizwa, anauliza daddy ni nini ya shida yake? Akaambiwa kuna mild stroke. Naye akasema kwa sababu najua nilikuwa sikuwa mimi mwenyewe. Anauliza na daddy atarudi vile tunavyoongea, kwa sababu huwa mimi naongea na watoto wangu very freely, we talk freely. Kwa sababu a clever man anaongea na watoto wake vizuri. Yes, vizuri, open discussion. We argue, we debate kwa nyumba. Na wanasema ni ngumu sana kunishinda katika debate. Nilimwambia mimi nilitaka kuwa wakili, lakini si kuwa. I know how to debate. Tunaongea na akauliza, will you be able to enjoy this kind of talk na daddy? Na nasi akamwambia, with the stroke it is very hard. Hiyo ni kama alimwambia hakuna tumaini, hakuna tofauti. Lakini Mungu akana, sasa ni nani amesimama hapa? Si ni huyo alikuwa anasemekana? Si ni huyo alikuwa anasemekana hakuna tumaini. Wengine walikuja kuniona wanakaa hapo hata hawakuwa wanamaliza 1 minute kwa sababu haoni tumaini. Wanashindwa, is this the very same person? Yes, it is the very same person. That's why I'm standing here. So hata kama kuna mambo yamekufinya namna gani katika maisha yako, usiyaache ya kuweke chini. Kama huna pesa, sio kusema kesho hautapata, kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Kama mtoto amekunywa bangi ni kama hajijui, sio kusema huyo mtoto hawezi akarudi tena. Mungu ako na nguvu ya kumregesha. Yes. Kama mke wako ni kama hao nasema wanakuuliza kama ameenda na sufuria, we don't go down because God has power, ambadilishe kabisa. Ukiingia kule kwa mlango sasa anakukuta hapo na busu kali. The very same person. God is able to do that. Kama ni yule anakuja ile saa mbaya, wanaume wengi hukuja saa mbaya. Na tulikuwa tunasema zamani hiyo saa mbaya. Hiyo sasa wale watu wameruhusiwa kutembea hiyo saa mbaya, one ni polisi kwa sababu ako job. Of course wakora wanatembea hiyo saa mbaya. Na mhubiri pia anaruhusu kwa sababu yeye anaweza enda kuhubiri kila wakati. Kama yes, kama mimi na tumehubiri hata usiku because it is in season and out of season. So kama wako yeye anakuja hiyo, unaweza ambia Mungu na sio kwenda mahali mnaenda mnapewa dawa, anakuwa tena hajijui. Unaweza muweka miguuni na wera mwathani ũyũ ndĩrĩendaga aingĩranie na ngũkũ, na atakuwa akifanya hivyo. Kama mimi hufanya hivyo, ukiniona hivyo ngũkũ ikĩingĩra. Unless kuwe kuna kazi ambayo inabidi niwe nje. We omba, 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 na Mungu atatenda mambo ya ajabu na wewe uendelee. Huyu mhubiri yako hapa anaitwa Ng'ang'a, kuna kakiriki yake nilisikia na anasema watu wanazoa kwa sababu ya kelele kelele. Mtu akiingia ni kelele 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 kelele, hata kabla hajapewa kikombe ya chai ni kelele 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 kelele. Badala ya hiyo kelele yote, we omba. Haleluya. Rafiki yetu alienda kwa daktari mwingine akapimwa na mashini inaonyesha vile alivyo, na anaambia sasa hii makasiriko yote ni ya nini? Ni madamu alikuwa anauliza. Badala ya kukasirika, si wewe uombe. Uombe. Tunasema hata kama ni wale hawataki maombi, wacha alale kwanza. Akikuja kama ako juu, unajua mtu akiwa juu akilala haamuki. Wekelea yeye mkono wakati huo, nasema dini wale tolea Yesu. Nasema huyu mtu abadilike, hata yeye atabadilika, atakuwa anauliza hata sijui ni lini ilitokea. Because wewe umejua kazi ya kufanya. Tunasema umeitwa na jina yako. Mary Magdalene aliitwa na Yesu na jina yake.
Na hiyo ni kusema Yesu anajua jina yako. Haleluya. Yes, anajua jina yako. Na yeye tu hajui vile tumezoea Mike, Peter ama PK. Yeye anajua your full official names kwa sababu yeye ndiye alikuumba na yeye ndiye anatembea na wewe. Hapa sasa nyinyi ni washirika. Si wajui nyinyi nyote. Actually najua wachache sana kwa majina. Lakini Mungu anajua jina yako. Jana hawa walikuja, wengine hawakuja, na wanaulizwa ni nani amewahi kushake mkono ya mchungaji. A few wakainua mikono. Si kushangaa kwa sababu I know my face saa zingine watu wanaiogopa, wanataka kukaa, wanataka kuweka distance. So sio wengi wanadea kuja. Wakauliza ni nani amesalimia mke wa mchungaji? Karibu wote waliinua mikono. Na kimoyomoyo na si mimi ndiye mchungaji. Kwa nini wengi wame, but you can see her face is not like mine. So wakati walipewa nafasi na huyu Muragara, wote walikuja. Na Muragara, I really enjoyed that session. Yes, I really enjoyed that session. Kwa sababu hata wale hawakuwa na nafasi. Sasa ukiwauliza wale wamekuja, sasa mikono itakuwa ni mingi kidogo. Na wewe ukitaka kuwa kwa hiyo group, tukimaliza ibada nitafute unisalimie pia. Na, labda utapata anointing. Sijui. Hiyo ni kusema siwajui, hata wao siwajui, lakini Mungu anakujua na shida zako, anakujua na your weaknesses. Hallelujah. Anakujua na your strong point. Hakuna kitu yako, shida zote anazijua. Mimi ukiniuliza sijui. Na Mary alijua hivyo. Yesu alijua yeye alikuwa na demons. Unajua when you are demon possessed you don't know you are demon possessed. Ni kama vile mlevi. Si unaona ni mlevi gani umeona amekiri yeye ni mlevi? Si ukiuliza mtu wewe anakwambia mimi sio mlevi. Na hata vile anaongea staili yake, hata vile anatembea, lakini hakuna mmoja anasema anakubali ati mimi ni mlevi. Ati mimi ni mlevi. Hata mtu akiwa demon possessed, yeye hajui. In fact, wakati huo nilikuwa mgonjwa, sikujua mimi ni mgonjwa kwa sababu sikuwa naumwa, lakini wengine ndio wanaona huyo sio yule mtu akawa. But God knows, he understands us. So ile inakusumbua haitakikani ikusumbue, ile inakuzuia kufanya kazi ya Mungu haitakikani, kwa sababu God knows it na anajua wakati wake. Kwa sababu saa zingine tunataka Mungu akuje mbele ya vile tulivyo. Na ya mwisho tunaambiwa ni vizuri kusambaza Injili. Yesu alimjia Mary Magdalene. Mary Magdalene hangeweka hii ujumbe kwake. That's why she walked with Jesus preaching the gospel. That's why wakati alijua Yesu amefufuka, alikimbia sana kwa wale wanafunzi wake. Akawaambia Yesu Kristo amefufuka. Tumeitwa na jina tukahubiri. Nimesema hapa Kiingereza, ukienda mbinguni ukute wewe peke yako ndiye uko kule, mbinguni itakuwa very boring. Mbinguni itakuwa very interesting kwa sababu you have populated heaven. Umeleta watu wengi sana mbinguni wa kuwahubiria Injili. Kwa hivyo wewe sema usiridhike wewe umeokoka, kwa sababu ukienda uwe peke yako haitakuwa hata kama hii kanisa ukija ukute ni wewe peke yako, utarudi nyumbani. Hawa watu na wengine unachukia ndio wanafanya iwe sawa. Ndwira mundu ucio ungi we niwe ũtũmaga kĩagĩre, koguo na Sunday ndũkanatĩre. Yes, kuambia watu injili njema. Hata wale tunaona kama hawawezi kuokoka, mwambie, kwa sababu kazi yako sio kuokoa, kazi yako ni kumwambia. Na tukifanya hivyo tutabarikiwa. Na tukifanya hivyo Mungu atatembea nasi, kwa sababu hivyo ndivyo yeye hupenda. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako twakushukuru na kuliabudu hilo jina, kwa sababu wewe ni kimbilio, tegemeo, msaada wetu wa karibu.
Umetuita kwa majina, ukatupa jukumu ya kuhubiri neno lako, na tunaomba Bwana ukatuongoza na ukatupa nguvu na amani, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.